Katika soko la Omari Bakari lililoko kata ya Kawekamo jijini Mwanza zimefanyika sherehe za kusoma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Katika sherehe hizo, Mheshimiwa Omari Bakari ambaye ni diwani wa kata ya Kawekamo ameelezea mafanikio ya kata hiyo katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara na uboreshaji wa soko la Pasiansi.
Kwenye mafanikio, kuongeza na kuboresha miundombinu ya darasa, miundombinu ya madarasa, maabara, ofisi za walimu katika shule za msingi na sekondari, kuongeza ufaulu wa wanafunzi wa darasa la 7 na kidato cha 4 katika shule zote za sekondari na msingi. Na kama mnavyoelewa, sekondari zetu za Kilimani na Pasiansi katika shule za kiserikali ndio zimekuwa shule za kwanza ukitoa Buru Boys kwa ufaulu mzuri. Tumepata GPA nzuri sana, mjipigie makofi. Na naamini hata kule kuna watoto wa Nyasaka wanasoma pale, kakaangu Sweke Mliambi. Basi kuwezesha miundombinu ya barabara za mitaa zinazounganisha kata yetu na kata jirani, kuwezesha wananchi kiuchumi, kusimamia upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba inayotoka halmashauri, kuanzisha masoko mapya kama vile soko la Omari Bakari, soko la Kawekamo Business Center na uboreshaji wa masoko ya Pasiansi. Soko la Pasiansi pale kidogo lilikuwa limechukuliwa pia na watu wengi kwa muda mwingi, lilikuwa limechukuliwa lile soko, wakawa walipi tozo kule manispaa, lakini tulipoingia tulifanya hivyo na lile soko saizi wale wafanyabiashara wanalipa tozo kule manispaa. Na mnajua hali ya masoko yetu ya hapa, soko la Omari hapa Nyasaka A, wakazi wa Nyasaka nyinyi mnajua hivyo viwanja naye vilikuwa vimechukuliwa na watu wachache, lakini kupitia mwenyekiti wa chama na mwenezi wetu mstaafu waliniletea dodoso hilo na mimi nikalifanyia kazi. Leo lile soko ni mali ya wananchi. Pigeni makofi kwenu.
Aidha, ameeleza changamoto walizonazo wananchi wa Kawekamo ni pamoja na uharibifu wa barabara kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, lakini pia ukosefu wa maji katika maeneo baadhi ya mitaa ya Nyasaka A, na kueleza kuwa changamoto hizo wameanza kuzishughulikia.
Changamoto tulizonazo ni uharibifu wa miundombinu ya barabara kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Na changamoto hizi zinatokana na hali halisi ya jiografia ya manispaa ya Ilemela kulingana na hali ya mvua zilizoendelea kunyesha na miundombinu yake ilivyo. Mwitikio wa hafifu wa wananchi kuchangia shughuli za maendeleo. Mnajua hali ilivyo na wananchi pia wamekuwa na mwitikio hafifu. Lakini pia ukosefu wa maji katika maeneo ya baadhi ya mitaa ya Nyasaka A. Changamoto hizo tumeanza kuzishughulikia, na ndio maana mmeona kule tumeweka matenki Msumbiji na huko Nyasaka A juu, lakini tunaendelea kuwafikia. Najua huku chini hawana, mwenyekiti wangu Isa, huku chini najua hamna shida ya maji, shida ni huko juu juu. Lakini tunaamini kwamba kwa kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu na mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Angeline Mabula, swala hili tunaenda kulitatua naye itakuwa ni historia.
Naye mgeni rasmi katika sherehe hizo ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela Yusufu Bujiko amesikiza kero za wananchi na kuwaasa wananchi wa kata ya Kawekamo waendelee kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tunajivunia sana kuona yale ambayo tuliahidi katika ilani yetu yanatekelezwa na viongozi wetu wanayatekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Pende kumshukuru mbunge wetu kwa namna ambavyo amesukuma maendeleo hayo katika kata hii, na Omari akayapokea akawafikishia wananchi wa Kawekamo. Niwapongeze sana. Sasa niwaombe sana wananchi wa Kawekamo, tuendeleeni kuiunga mkono serikali hii iliyopo ya Chama cha Mapinduzi, maana ni serikali inayoendelea kutimiza yale ambayo iliahidi katika ilani yake. CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Na ninaamini kwamba toka tumepata uhuru tumeendelea kuona changamoto nyingi ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuzitatua, na pamoja na kutumia bilioni 1.5 mpaka sasa ya maendeleo, lakini ninaamini bado ziko changamoto tunazo katika kata yetu ya Kawekamo. Na sasa mimi kwa sababu niko hapa, nataka nipate changamoto mbili. Nikipata changamoto mbili ili nielekeze.
Serikali iweze kuzifanyia kazi. Niombe wananchi wawili walete changamoto zao. Kama kuna watu wana changamoto, basi tutaielekeza serikali. Serikali hii ndio chama hiki ndicho kimeunda serikali, na serikali inatekeleza ambayo chama kimeelekeza.
Wakati wa kampeni zetu, kulingana na diwani aliyopo kwa sasa, alitupa ahadi kwenye kampeni zake. Cha kwanza alituahidi, nitahakikisha shule zetu tatu zilizoko hapo mlimani, shule ya sekondari Kilimani, shule ya sekondari Pasiansi na shule ya msingi Nyasaka. Akaahidi ya kwamba lazima ndani ya miaka 5 nitakuwa nimekamilisha shule hizo zote, fensi zitakuwa zimekamilika ndani ya miaka 5.
Tulikuwa tunatambua ahadi za diwani wetu za kujenga fensi, lakini wakati tunataka kutekeleza mradi wa fensi, watoto wetu walikuwa wanakaa chini. Sisi chama tukaelekeza, weka pembeni fensi, ongeza kwanza vyumba vya madarasa, watoto wasikae chini. CCM safi! Vyumba vya madarasa na fensi, kipi cha muhimu? Tulifanya vizuri, tulikosea? Tulifanya vizuri eh? CCM oye!
Namuomba ndugu mheshimiwa diwani, miti mingi saizi ya Nyasaka miti ya mtini imeachika sababu ya barabara bovu, wala sio endesha pikipiki pale Msumbiji. Mheshimiwa diwani, barabara ni bovu kabisa, unajikuta ndani ya nyumba ni ugomvi, mtandao usongi. Mheshimiwa diwani, sababu ya barabara.
Haya, asante sana.
Jambo la pili kuhusu TANESCO, jamaa wanatokea usiku inapofika saa 12 hatuna umeme, tunalala giza.
Haya, hata kama tungetumia nguvu gani, mabarabara haya na mvua zinazoendelea hatutoweza, tutatumia fedha za serikali ovyo. Kwa hiyo ni waombe wenye viti wa serikali za mitaa, endeleeni kushirikiana na wananchi na halmashauri nikielekeza sehemu ambazo zinaharibika, sehemu ambazo zinakuwa korofi, muendelee kuzitengeneza mpaka pale mitambo yetu itakapofika. Na kwa taarifa nilizonazo, mitambo hiyo mpaka mwezi wa 6 itakuwa imefika hapa Ilemela. Zangu, swala la umeme sio la Tanzania peke yake, mtu asiwadanganye. Nchi zetu za Afrika zina matatizo makubwa ya umeme, maana umeme ni gharama kubwa, na wengine mpaka tunasema Rais Magufuli alikuwa akisema tutawauzia, si ndio jamani? Alikuwa anasema bwawa letu litakapokamilika tutawauzia nchi za Afrika. Kwa hiyo wana matatizo makubwa ya umeme. Kwa hiyo tusidanganywe, lakini serikali kwa jitihada walizonazo za ukamilishaji wa bwawa ili kuwe na umeme wa uhakika, ni lazima tuendelee kuvuta subira, tusidanganyane ndugu zangu, wala hatusimumunye maneno. Tuendeleeni kuvuta subira, bwawa tayari linaendelea kukamilishwa na mipango ya kuondoa tatizo la umeme inaendelea kukamilika. CCM oye!
Tukio la leo lilikuwa ni kata ya Kawekamo, imeanza na halmashauri kuu kisha mkutano mkuu wa kata. Kwanza nichukue fursa hii kumpongeza diwani wa kata ya Kawekamo kwa kufanikisha zoezi la usomaji wa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba inavyotuelekeza kwamba kila diwani anatakiwa afanye halmashauri kuu kisha aende kufanya mkutano mkuu wa kata, kisha basi anaenda, sasa hivi tunaenda kwenye mkutano wa hadhara. Lakini nampongeza kwa sababu ametekeleza yale ambayo aliyoweka kwenye ilani, lakini pia nimpongeze kwa sababu amesoma utekelezaji na kazi zilizoendelea kwenye kata ya Kawekamo, hususan soko la Abubakar Bakari, pia ametekeleza soko la Nyasaka hilo ambalo lililopo hapo juu, lakini pia alichokifanya kikubwa zahanati. Zahanati aliyoijenga kwa huduma kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Omari amepigana sana na imani yeye ni mashahidi kwamba kata ya Kawekamo imebadilika na iko moto sasa hivi kwenye maendeleo.